Ghina nafsi, utajiri wa nafsi tu hatuna sisi, lakini ikiwa twaridhika sisi na kile anachotupa Mola wetu, maisha yetu yatakuwa simple jamaa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameiomba hii dunia, Allahumma aidua, Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati masakin. Life yake tu kina Sayyidatuna Aisha, wakeze Mtume wanane walikusanyika kwenye nyumba moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akakuta wake zake wamekaa mahali pamoja, akamwambia ya Rasulullah, sisi tunkaa tuna complain kidogo kwako. Mtume akamwambia complain gani? Akamwambia sisi tunataka angalau na sisi tuishi maisha mazuri, luxury life, na sisi tuishi. Wake za Mtume ni binadamu jamaa. Sasa tunataka ile Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake anavyoishi, angalau tubadilike na sisi tuvae dhahabu, tuvae tuwe na ngamia, ndio biashara kubwa zile na mali makubwa, tuwe na mafarasi. Hii ndio lugha kidogo alikuwa kiileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume alikasirika akawagura wake zake. Riwaya nyingine 1 month Mtume kukasirika tu, kwa nini wanivuta huku kwenye dunia na mimi naelekea peponi? Basi mpaka ikateremka aya ya ayuhan nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Hakujibu Mtume, iliteremka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, enyi wakeze Mtume, ikiwa mwataka dunia na entertainment za dunia, talaka kwa Mtume Muhammad, hakuna hayo. Fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna saraha, mtaachwa kwa vizuri, ifuateni dunia, kwa Mtume ni akhira. Mtume akamwambia Sayyidatuna Aisha, wewe ndio mdogo wao, kwa hivyo kamshauri babako, ikiwa wataka dunia basi mimi siko nawe, wataka akhira basi niko na mimi. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akamwambia, nimtague Mtume nende kwa babangu ati kwa sababu kutague mimi niko na yeye ya Rasulullah. Basi ilikwenda katika maisha ya Mtume nyumbani kwake 3 months wakeze hawaingii jikoni, hakuna moshi kwenye jiko wala nini. Sayyidatuna Aisha sema alikuwa ikitokea kula ni tende na maji, utakwenda jikoni haina gesi hizo, tende na maji ndio chakula cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa alikuwa Mtume mtajiri, lakini ile tawadhu yake ilikuwa utajiri ameukanyaga. Ma shabia an-nabiyyu thalatha ayamin mutawalia, haikutokea katika historical ya Mtume Muhammad alikula siku tatu mfululizo kushiba. Kisa Sayyidatuna Aisha akasema, walau shi'na la shabi'na walakin kunna nu'thiru ala anfusina. Sayyidatuna Aisha sema alikuwa Mtume angetaka kushiba angeshiba, lakini Mtume alikuwa na tabia apendelea watu mpaka hujisahau yeye. Hii ndio tabia utakiwa utoe nayo, ngumu. Sayyidina Umar aliingia akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anlala kwenye mkeka kiasi cha kwamba akiinua kichwa hivi Mtume ile mikeka intoa alama. Basi Sayyidina Umar radhiallahu anhu alilia, tokwa na machozi. Mtume akamuuliza mbona alia? Akamwambia Rasulullah, Kisra, Kaisar, Waromu hawa mifalme wao wakorofi, watu wa motoni, walala kwenye mahariri, walala kwenye water bed. Kuna mattress nyingine water bed zaitwa, ukilala hivi samaki wanapita chini chini yako, nenda Dr. Mattress utayapata hayo. Yaani unalala samaki akupita hivi, ile raha unayoona, usingizi utakuja, utaangalia mpaka asubuhi, uangalia tu maisha yale ya raha aliyokuwa nayo. Kama ya Rasulullah, wewe khairu khalqillah, kiumbe bora, walala kwenye mikeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tardha ya Umar, huridhiki wale wana dunia, sisi tuna akhira tutapata huko. Wewe huna kitu utapata mbele, tabu yako nini wewe? Lakini humwamini Mungu wewe. Ona, mkweli USTADH OMAR asema huyo ama atupotezea muda. Nakwambia umfutwa kazi wewe usihuzunike, Mungu asikupangia mengine uko mbele. Hii dunia hata ukikasirika ubadilishi kitu, tulia pale pale tu, smile.
Wewe tulia tu hapo hapo ulipo, wewe utapata tu, hata kile alichokupangia Mungu kitakuja tu. Hakuna njaa duniani. Hii njaa ni serikali utupangia, kuna ukame huku, kuna ukame huku, hakuna njaa duniani. Nakwambia mimi hakuna njaa duniani, kwa sababu ahadi ya Mola, kila mtu ana riziki yake imomu. Tumalize, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ya maisha yaliyokuweko. Saidna Umar radhiallahu anhu alitoa jeshi likaenda likakomboa Baitul Maqdis. Walipokomboa wale makasisi wakasarenda. Waliposarenda wakawa na ufunguo wa Baitul Maqdis. Wakasema tuwataka wale viongozi wa Kiislamu waje tuwape ufunguo. Wakija kina Shurahbil bin Hasan, Khalid bin Walid, Abu Ubaida, akiangalia wakaangalia wale listi ya yule kasisi mmoja mzee akasema, njiu Myahudi, akasema katika nyinyi nyote hakuna yule wa kumpa ufunguo. Ikiwa mtatupiga tutawapa ufunguo kwa lazima, lakini ikiwa ni khiari basi nyinyi hamufai kupa ufunguo. Kina Shurahbil bin Hasan wakafikiria atakuwa nani huyo wa kumuita? Wakafikiria akasema tumuite Saidna Umar radhiallahu anhu, ndio mkubwa wao. Akatumiwa barua mtu Saidna Umar radhiallahu anhu, akaenda kaitwa. Akitwa Saidna Umar amiliki dunia wakati wake. Saidna Umar alipotoka yuenda Jerusalem, kutoka Maka tu, kutoka Madina enda Jerusalem. Saidna Umar akatoka yeye na mfanyaji kazi wake mmoja msaidizi, akapanda kwenye ngamia. Yule ngamia aliyokuwa mpanda yule bwana apanda kilomita 1, kisha Saidna Umar ashuke yule bwana, kisha pande Saidna Umar kilomita 1. President of Islam. Sasa kina Khalid bin Walid waliposikia ile habari Saidna Umar waja, lakini abadilishana kwenye farasi na mfanyaji kazi. Khalid bin Walid akamwambia Shurahbil, akamwambia lo, hawa makasisi wataionaje picha ya kiongozi wetu Amirul Mu'minin yuwatembea? Ikaswadifu kuingia Baitul Maqdis, Saidna Umar ataingia kwa miguu, yule kijana wake atakuwa yuko juu ya farasi. Imagine wewe, rais wetu si Uhuru Kenyatta atembea, yule bodyguard yuko kwenye gari apeleka. Yaingia kililio. Lakini nakwambia mfano huu unaokupa Saidna Umar radhiallahu anhu. Abu Ubaida akamfuata Saidna Umar akamwambia, ya Umar, panda juu hapa. Saidna Umar amwambia, wallahi lau si wewe ulobashiri wa pepo na mtume ingekupiga mbao. Vipi mimi nimeweka na ahadi na mfanyaji kazi kisha nivunde ahadi kwa kuwa makasisi wako hapo? Akaingia Saidna Umar, akiingia yule kasisi alipomwona Saidna Umar alikwenda moja kwa moja akampa funguo. Pap. Akaambia huyu ndio tulobashiriwa tumpe funguo. Akaambia unajua, asema kwenye kitabu vao wa Mayahudi ni kwamba kiongozi atakaompa funguo atakuja yeye ndio bilionea, atatembea na mtoto wake mfanyaji kazi wake atakuwa yuko juu ya ngamia. Kisha kanzu yake ina viraka 18, ikahesabiwa 1 2 3. Kanzu ya Saidna Umar, President of Islam, kanzu impasuka vipande 18. Hawa watu dunia utajiri wanao, lakini hawana haja nao kabisa. Mambo mimi na wewe hujapata, wanaombea dua mimi. Ninakufanya nini mimi ustadhi mwizi? Ninakuibia lini? Mmekufanya nini? Ndio Mungu akufanya maskini wewe. Utakufa hivyo hivyo na umaskini wako, kwa sababu una matata. Mtume sema la ba Mwenyezi Mungu la baghau fil ardhi. Kuna wengine akiwafanya matajiri watafanya kibri hapa duniani, watatia watu motoni, wataua watu, watangamiza watu. Sasa bakisheni hivi hivi, Mungu ndo anajua zile daraja. Hii ndo Al-Ghani, tafsiri ya Al-Ghani, walillahi al-asmaul husna, jina namba 10, sehemu yetu chapter number 3 ilikuwa ni hii, walillahi al-asmaul husna. Mwenyezi Mungu ndo ana majina matukufu kama haya, tuyajueni majina kama haya. Man ahsaha, ukimemorize haya majina dakhala aljanna. Wacha kumemorize majina mengine na mushkili. Wajua majina yote ya Manchester United, wajua maplayer wote wa Chelsea, wajua maplayer wote wa Real Madrid, wajua maplayer wote wa Manchester. Wako hapa 21 players wakiingia timu nne, maplayer wangapi? Ati wanaambia mtoto hawezi kuhifadhi 99 names. Twaweza ikiwa tumehifadhi majina magavana skuli watoto, kwa nini hatuwahifadhizi watoto majina ya Allah? Mtoto hali mpaka some majina 10 ya Allah. Mtesti mwanao na mkeo pia, mwambie mke wangu wataka nini? Pesa za hina, soma majina 10. Hajui, mwambie hakuna hina. Na wewe mume pia nao ukiambiwa usikasirike.
Mkeo akwambia sikupikii mpaka useme majina 10, usipige ngumi ukaona oh, yote vice huku na huku. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.